Akthara ahliha an-nisa, nikawaona wengi katika watu wake ni wanawake. Kwa nini wanawake wako wengi sana katika moto wa Jahannam? Tutataja baadhi ya mambo ambayo kwayo wewe mwanamke wa Kiislamu yatakikana kujiepusha nayo na kutahadhari nayo, ili iwe sababu ya kuepukana na moto. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katuhimiza, fattaqun nara, uogopeni moto, walau bishiqqi tamratin, hata kwa kutoa kipande cha koko ya tende kama ni sadaka kwa ajili ya kuepukana na moto huo. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwanadia wanawake khasa, ya ma'shara an-nisa tasaddaqna fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar, enyi kongamano la wanawake toeni sadaka kwa kuwa nimekuoneni sana katika watu wa motoni. Wengi wa watu wa motoni ni wanawake. Miongoni mwa mambo ambayo yenye kuingiza watu katika moto wa Jahannam kubwa kuliko yote ni ashirku billah, kumshirikisha Allah azza wa jalla. An taj'ala bainaka wa baina Allah wasa'id, ni kujalia baina yako wewe na baina ya Allah viunganishi. Tad'uuhum wa tas'aluhum, ikawa shida zao shida zako unawapelekea wao, unawaomba wao. Miongoni mwa mambo ambayo yatakayombakisha mtu kukaa motoni milele ni ashirku billah, jambo la kumshirikisha Allah azza wa jalla. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, hakika ya Allah hasamehe dhambi ya kushirikishwa yeye. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe kinyume cha hayo kwa amtakaye. Wa man yushriku billah, na yoyote mwenye kumshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amemharamishia mtu huyo pepo. Wa ma'wahu an-nar, na makazi yake ni motoni. Wa ma lidh-dhalimina min ansar, na washirikina hakuna kuwahami, hakuna kuwatetea. Wengi katika wanawake leo na dini zao walizokuwa nazo baadhi yao na mambo ambayo wako nayo wanayoyafahamu katika maisha yao ya Uislamu ya kila siku, wakifikwa na matatizo ya maradhi ya mashaitani, watoto wanaaguliwa, maradhi yameenea katika familia, ndoa haieleweki, wagonjwa, matatizo, hali ni mbaya kimaisha, biashara hazendi, wanatoka mguu mosi mguu pili, wanaenda kwa waganga eti kutaka msaada kwa kiumbe ambaye anaenda chooni kula na anakula anakunywa, anaenda kujisaidia kule, wanaenda kumtaka msaada kiumbe huyu ambaye la yusmin wala yughni min ju, hawezi kumsaidia mtu wala kumuokoa kutokana na njaa ambayo iko nayo. Atakayekufa na ushirikina, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema katika hadithi ya Jabir ambayo imetaja Imam Muslim, man mata wa huwa yad'u ma'a Allah niddan, man mata wa huwa yad'u min duni Allah niddan dakhala an-nara, atakayekufa hali ya kuwa anamuomba pamoja na Allah mwingine mshirika msaidizi, ikawa mtu ana mzimu huko Kizimkazi ndani huko, wa bibi zake, wa babu zake, wa familia yake, wanaenda kila baada ya muda, au katika mwaka koga, sijui sehemu gani nyingine, watu wanaenda katika mambo yao ya kifamilia, katika mambo yao ambayo wako nayo ya kimila, ikawa ndani yake kuna jambo la kumshirikisha Allah azza wa jalla. Hii ni moja katika sababu kubwa za kumfanya mtu aingie katika moto wa Jahannam. Man laqiya Allah wa huwa yad'u min dunihi shay'an dakhala an-nara, yoyote atakayekutana na Allah ilhali anamuomba kinyume na Allah mwingine, akawa anamuomba mshirika, imma jini au shaitani au mzimu wa babu yake au katika makaburi au katika mapango, anaenda kuomba na kupeleka shida zake, au mwingine kajifunga katika mwili wake baadhi ya vitu hivyo, anaamini ndio vyenye kumhifadhi zaidi ya Allah, vyenye kumletea manufaa na vyenye kumuondoshea madhara na vyenye kumkinga na matatizo na mabalaa yaliyopo katika jamii. Au akamfunga mtoto wake mdogo ambaye hajui chochote cha dunia, akamfunga herizi, au nyumba yake akaning'iniza talasimu juu, au aka fukia katika nyumba yake baadhi ya vitu kwa lengo la kujihifadhi, akamwacha Allah azza wa jalla, akaacha maagizo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huu ni ushirikina, na yoyote atakayemshirikisha Allah, waman yushriku billahi fakaannama kharra minas samaa, na yoyote mwenye kumshirikisha Allah kana kama ameporomoka kutoka mbinguni, fataktafuhu at-tayr, akadonolewa donolewa na ndege, au tahwi bihi rihu fi makanin sahiq, au ukaja upepo ukamrembea katika sehemu ya mbali. Atasema Allah azza wa jalla siku ya kiyama kumwambia yule mtu ambaye Amehukumiwa kuingia katika moto wa Jahannam, atamwambia kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas, ya ibn Adam law kana laka dunya wama fiha akunta muftadiyan biha, lau kama dunia na vilivyomo ndani yake vyote vingekuwa ni vyako, je, ungekuwa ni mwenye kujigomboa kwa vitu hivyo? Akasema naam, ndiyo ya Rabbi, ningevitoa vyote hivi ili nipate kusalimika na adhabu ya moto wako siku ya leo. Allah atamwambia laqad aradtu minka ma huwa ahwanu min dhalika wa anta fi sulbi ibn Adam fa abaita illa al-ishraka bi, nimelitaka dogo kuliko hili hali yako upo katika mgongo wa dunia na ukakataa zaidi ya kunishirikisha mimi. Dada zanguni, katika jambo ambalo wengi wa wanawake ambao wanaonekana baadhi yao wanajinasibisha na dini kuingia baadaye katika mlengo wa shirki, shirki ambayo Allah hamsamehe yoyote atakayekufa nayo katika uhai wake, hakuwa na toba katika uhai huu aliotumia. Jambo hili ni katika mambo mazito mno. Waman yushriku billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, yoyote mwenye kumshirikisha Allah, Allah amemharamishia mtu huyo pepo, pepo juu yake ni haram. Wa ma'wahu an-nar, na makazi yake ni motoni, mtu atakuwa ni mtu wa motoni. Na bi'sal masir, mtu kuingia katika moto ni jambo la mwisho mbaya mno, mafikio mabaya mno kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo moja katika mambo makubwa ambayo yanafahamika ya kumfanya mtu aikose rehma ya Allah, aikose radhi ya Allah, aingie katika shakawa, tabu ya milele isiyokuwa na mwisho, ni kumshirikisha Allah azza wa jalla. Bali mtu huyu hata ule uombezi wa mtume hataupata. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema likulli nabiyyin da'watun mustajaba, kila mtume alikuwa na dua yenye kuitikiwa. Wa ana uhibbu an addakhira da'wati shafa'atan li ummati yawm alqiyama, na mimi nimependa kuiweka dua yangu iwe ni uombezi kwa watu wangu, umati wangu siku ya kiyama. Fahiya nailatun insha Allah liman mata la yushriku billahi shay'an. Kwa hiyo dua hiyo ni yenye kupatikana kwa uwezo wa Allah kwa atakayekufa hakumshirikisha Allah azza wa jalla na kitu chochote. Kwa maana mtu akifa anamshirikisha Mola wake na mizimwi na mapango na makaburi na maherizi na mambo ambayo Allah azza wa jalla hakutaka yaelekewe mambo hayo, ukaelekea wewe katika matalasimu yako au mambo yako, basi mtu huyu ameikosa pepo ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo jambo hili, wanawake wengi leo wamekuwa ni wateja wakubwa wa waganga, wanakwenda kwa sababu mume wake kaoa, kwa sababu mume wake haeleweki, kwa sababu mtoto wake anaumwa, kwa sababu maisha yake ni mazito, ndoa yake inatikisika, biashara zake zimegoma. Kwa hiyo anaona hakuna namna isipokuwa ni kuingia katika jambo la nini, la kumshirikisha Allah azza wa jalla. Wallahi, huu ni msiba mkubwa, huu ni msiba mkubwa mno kuwakuta baadhi ya wanawake waliosimama katika dini mwanzoni mwao, kisha wakaingia katika masala haya. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo la pili ambalo lenye kuingiza watu katika moto wa Jahannam, hasatan wanawake, ni adam ihtijabi bihijabi shar'iyya, ni kutojihifadhi mwanamke wa Kiislamu kwa vazi la kisheria. Baadhi ya wanawake wanajua wajibu wa hifadhi na ulazima wa jambo hilo kama ilivyokuja ndani ya Qur'an, Allah alivyolitaja, وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن, nawaambie wanawake waumini, yaghdudna min absarihinna, wafunike macho yao, wainamishe macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao, wala yubdina zinatahunna, na wala wasidhihirishe mapambo yao. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa, ya ayuha nabiyu, ewe mtume, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, waambie wake zako, watoto wako wa kike na wanawake wa waumini, yudnina alayhinna min jalabibihinna, wajifunike majilbabu yao wayaweke. Dhalika adna an yu'rafna, hilo litapelekea zaidi wao kujulikana, fala yudhaina, hawataudhiwa. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah kawa ni mwingi wa msamaha tena mwenye huruma. Allah kawa ni mwingi wa msamaha, ana huruma kwa waja wake. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Katika jambo hili la kutojihifadhi hifadhi ya kisheria, anasema sinfani min ahli nnari lam arahuma, kuna makundi mawili ya watu wa motoni bado sijayaona. Sinfani min ahli nnari lam arahuma, makundi mawili ya watu wa motoni sijayaona. Rajulun rijalun ma'ahum siyatun yadribuna biha nnas, kundi la mwanzo li la watu ambao wenye bakora ambao watakuwa wakipita mitaani wakiwapiga piga watu. Kisha akasema wanisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilat, na wanawake ambao wamevaa lakini wako uchi. Mtu anaweza kumkuta kavaa hijabu, anasema hijabu ya kisheria ima inaonyesha ndani au inambana au inaonyesha umbo la vile alivyomuumba Allah au ina mapambo, akawa mwanamke huyo kasiyatin ariyatin, amevaa lakini yuko uchi. Mailatin, wamemili katika madhambi. Mumilatin, wenye kuwavuta watu katika makosa au katika madhambi. Ruusuhunna kaasnimatil bukhti, anasema vichwa vyao ni kama manundu ya kamia. La yadkhulna aljannata, hawatoingia katika pepo ya Allah. Wala yajidna rihaha, wala hawatoipata harufu yake. Wa inna rihaha latujadun fi masiratin kadha au fi masafatin kadha wa kadha. Mtume akataja na inapatikana harufu yake pepo katika masafa fulani na masafa fulani. Bali jambo hili la mwanamke kutovaa vazi la kisheria huenda ikawa ni sababu ya sheitani kumvaa. Mtume amekusema katika hadithi, almar'atu aura fa idha kharajat istashrafaha ash-shaytan, mwanamke wote ni uchi na anapotoka basi huongozwa na sheitani. Anapokuwa hajajivaa vazi la kisheria huwa sheitani anazidi kumpamba na kumuingiza katika uovu. Dada zanguni, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa bishara njema kwa wanawake akasema, idha sallat almar'ati khamsaha, mwanamke anapozisali sala zake tano, wasamat shahraha, akauhifadhi akafunga mwezi wake wa Ramadhan, idha ataposali akafunga mwezi wa Ramadhan, wa ta'at zawjaha, na akamtii mumewe, wa hafidhat farjaha, au ta'at zawjaha, ata'at akamtii, wa hafidhat farjaha, na akaihifadhi tupu yake, ikawa haiachii kwa kila mtu tu yule anotaka, kama ya jani vile kila mmoja anayokota na kuipata, la, akaihifadhi kwa yule mumeo wa kisheria. Basi qila laha yawm alqiyama, ataambiwa siku ya kiyama, udkhuli ayi abwabin shi'ti, ingia katika mlango wote wa peponi utakao. Amesali sala yake namna ya sala ya kisheria inavyosaliwa, kadhalika akaufunga mwezi wake Ramadhan, akamtii mumewe, kwa sababu mume kama Mtume anavyosema, zaujuki inma huwa jannatuki wa naruk, mume wako ndiyo pepo yako na moto wako. Lakini la mwisho ambalo tumelikusudia, wa hafidhat farjaha, na akahifadhi tupu yake, siku ya kiyama ataambiwa aingie katika mlango wote wa peponi utakao. Kwa hiyo katika mambo ambayo yenye kuwapelekea wanawake kuingia katika moto wa Jahannam ni jambo la kujiachia sana katika masala ya hijabu. Masala ya hijabu, ukamkuta mwanamke anakwambia mimi najua imani moyoni tu, lakini kavaa jinzi lake, kavaa vibaya, anakwambia imani moyoni na jinzi lake. Au mwingine atawasema vibaya wanawake wenye kujihifadhi, tena waliojihifadhi hifadhi ya kisheria, atakwambia kama wizi wale hakuna, wale ndo waongo, wale ndo wagombanishaji, wale sio wema kama wanavyowaona. Kwa hiyo anayovaa jinzi na kavaa ovyo ndo mwema. Kadhalika katika mambo ambayo mwanamke wa Kiislamu yatakayomfanya aipate pepo ya Allah Azza wa Jalla, huku tukijua kwamba wengi ya wanawake ni ndio watu wengi katika moto wa Jahannam. Mtume akataja sababu miongoni mwazo ni takfuru, yani alkufru bilashir, alkufru alashir, kuwapinga waume zao, kutozi hifadhi zile haki za waume zao. Miongoni mwa mambo yenye kuingiza wanawake sana katika moto wa Jahannam ni hili. Ametaja Ibn Abbas, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, uritu nara, nilionyeshwa moto, fa idha aktharu ahliha an-nisa, tahamaki wengi watu wake ni wanawake, yakfurna, wanakufuru wanawake hao. Qila ayakfurna billah, Mtume akaulizwa, je, wanamkufuru Allah?
Qala, akasema yakfurna alashira, wanakanusha na kupinga haki za waume zao, wayakfurna alihsan, na wanakufuru wema wanofanyiwa na waume zao. Lau ahsanta ila ihdahunna ad-dahra, lau kama mwanamke huyo mmoja utamfanyia wema, mwanamme wewe utamfanyia mwanamke wema mwaka mzima, miaka yako yote, thumma ra'at minka shay'an, kisha akaona ubaya mmoja tu kwako wewe, qalat, atasema ma raaitu minka khairan qattu, sijapatapo kuona kutoka kwako khairi yoyote, sijapatapo kuona kutoka kwako khairi yoyote. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu, hasatan sisi tunazungumza na wanawake waliokubali da'wa salafia, waliokubali da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ule mfumo aliouacha Mtume kwa masahaba na wakaueneza katika ulimwengu. Tizama nafasi yako, usitake kujifananisha na wanawake wa kidunia, ukataka kutoka ndani ya nyumba yako ukashirikiana na wanaume ambao wapo katika masoko au wapo katika maofisi, na wewe ukapambana nao, ukaacha jambo la kubakia ndani ya nyumba yako kuwalea watoto wa Kiislamu, ikawa fikra yako ni kuitafuta dunia. Leo baadhi ya wanawake wanahangaika kuitafuta dunia kama vile wanavyotafuta wanaume, ilhali wameolewa na waume zao wanazo sababu za kuwapa chochote na maisha yao yanakwenda, lakini imekuja baadhi ya mafisadi waovu, mabazazi, wakawatia maneno na kuwashajihisha mwanamke na maendeleo. Kuna mfumo dume umetawala katika miji ya Kiislamu, baadhi ya wanawake wameachwa nyuma. Kwa hiyo wenyewe wanawake wa shamba, msibaki hivi hivi, muhangaike. We mwanamke una miaka 60, mwingine una miaka 30, una watoto tayari, Allah kishakupa neema, wengine wamewakosa watoto hao. Unahangaika kitu gani wewe? Na mume unaye ndani, unahangaika kitu gani ukaanza kuteseka, kuharibika? Kuna watu wakazivunja ndoa zao, mume yuko huku Kizimkazi, mwanamke anafanya kazi mjini, anakwenda lala peke yake, wengine wanafanya kazi mikoani. Kwa lipi? Yepi yamekujiri mwanamke yaliyokuingiza, yaliyoingia akilini mwako yakavuruga, akasahau kwamba mwanamke ni mtu wa kubaki ndani. Waqarna fi buyutikunna, na bakieni katika majumba yenu. Wallahi leo ni msiba mkubwa sana, na haya ndio mambo ambayo yanapelekea watu kujiona kwamba ile hadhi ya kazi aliyokuwa nayo na cheo alichoajiriwa pale akapewa 200,000 na 160,000 ikawa ndo sababu ya kumtoa katika taa na ikawa ndo sababu ya kumrejesha katika njia isiyokuwa ya sawa. Kwa hiyo tunahusia wanawake, huu wito ulioko nje wa kuwataka wanawake watoke majumbani, waache heshima zao, waache hijabu zao, waache malezi ya watoto wa Kiislamu. Leo mtoto wa Kiislamu akawa analelewa na wafanyakazi zaidi ya watano mwaka mmoja, kwa sababu kila mmoja anayekuja hafai katika kumlea. Haya ni mambo ambayo hayatuhusu sisi. Wewe mwanamke umechagua dini, umeikubali dini, umeitaka sunna, bakia katika msingi wa sawa. Mtii mume wako, fahamu kwamba kumtii yeye kumtii Allah azza wa jalla, na pepo yako na moto wako ndo yeye. Wewe amiliana na yeye kama unavyoamiliana Allah azza wa jalla. Makasoro yake, mapungufu yake, zungumza naye, muombe Allah khairi, amthibitishe mume wako, uishi naye katika njia ya usawa. Lakini mambo haya ya kufata sera zisizokuwa na kichwa wala miguu, zikaonekana hizi ni fikra ndani ya dini, wakatolewa wanawake majumbani kwao, ikawa sasa kuna vitaasisi taasisi vimeundwa na watu wanapigwa kampeni, wasikae magolikipa tu majumbani, watoke, watafute, wahangaike. Haya ni mambo ambayo yapo mbali na sheria ya Uislamu. Waqarna fi buyutikunna, Allah anahimiza na bakieni katika majumba yenu, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, wala msijitoe mkajishebedua kama vile ambavyo walivyokuwa wakifanya watu wa mwanzo. Kwa lazima afahamu, na katika jambo ambalo haki kubwa ambayo Allah ameiweka kwa mwanamme juu ya mwanamke ni jambo ambalo zito mno. Mtazame Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kusana haki ya mume kwa mkewe, taatuhu idha daa ila firashi, anasema idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi faabat fabata ghadban alayha la'anatha almalaikatu hatta tusbiha. Mume atapomwita mkewe kitandani akakataa mwanamke, basi akalala mwanamume amekasirika, analaaniwa na malaika mpaka ifike asubuhi. Huwa analaaniwa na malaika mpaka ifike asubuhi. Dada zanguni, huu mchezo uliokuja hivi sasa kuwatoa wanawake wa sunna majumbani kwao na heshima zao, kuwaingiza katika maofisi wakawa kwa mkabala na wanaume wanapigana nao vikumbo, haya mambo yapo katika usawa, na watu warejee katika asili ya dini yao na waache hizi sauti zenye kunadi katika hali ambayo kunadi kwake Ni mnadi wa sheitani, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amezitaja haki za mume juu ya mkewe ni haki nyingi mno, bali mpaka sala za sunna au ibada za sunna mwanamke hana fursa ya kuzitekeleza kiukamilifu isipokuwa atapotaka ruhusa kwa mumewe. La tasumu mra'atun wa ba'luha shahidun illa biidhni, mwanamke asifunge na mumewe yupo isipokuwa kwa idhni yake. Kadhalika kuna haki ambazo amezitaja. Kwa hiyo dada zangu, katika mambo ya msingi ya kutufanya sisi tuepukane na moto wa Allah azza wa jalla na tuzipate radhi zake na kuingia katika yale ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia, ni kuhakikisha kwamba unamtii mumeo. Na hayo ni katika yale ambayo tumeyataja tu katika mambo yenye kuonyesha utiifu wa mume. Kadhalika mfano katika hayo pia, haifai mwanamke kumwingiza katika nyumba mtu yoyote ambaye mumewe anamchukia. Haya wanayataja maulama katika jambo la muhimu kwamba mwanamke haifai kumwingiza mtu yoyote katika nyumba mumewe isipokuwa kwa idhni yake. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kwa mwanamke alla takhruja min baitihi illa biidhnihi, asitoke katika nyumba ya mumewe isipokuwa idhni yake. Na hili jambo wanawake wengi linawakumba, hasatan wengine watu ambao wanasoma dini, waliojihifadhi hifadhi ya kisheria. Ameaga anaenda ruhusa kwa shangazi yake, atapita pia kwa mjomba yake, atapita pia kwa shoga yake, ataunganisha tu safari nyingi. Ameaga anatoka hapa enda darajani, atapita pia Miembeni kutizama umbea kuna kitu gani, biashara ile na hii. Mtume anasema idha sta'dhanat almar'at ahadukum ila almasjid ahadakum ila almasjid fala yamna'uha, atapomtaka ruhusa mwanamke mumewe au mmoja wenu kwenda msikitini asimzuie. Kwa hiyo ikiwa msikitini anaomba ruhusa, vipi anapotoka tu katika nyumba yake? Haifai hata kwenda kwa jirani au kuokota kuni nyumba ya jirani kama hujaomba ruhusa kwa mumeo, ni jambo ambalo halifai katika misingi ya kisheria. Naye ni katika makosa ambayo wengi katika wanawake huwa wanaingia. Katika mambo ambayo pia yanapelekea wanawake wengi kuingia katika moto wa Jahannam ni adam alhifdhi bilisaniha, kutohifadhi mwanamke ulimi wake, kutohifadhi mwanamke ulimi wake. Tunafahamu katika madhambi ambayo yaliwakumba wengi katika wanawake leo ni annamima walghiba, ni mambo ya kufitini na kusengenya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yadkhulul janna namam, haingii peponi mtu mwenye kufitini. Naqlul kalam min wahidin ila akhar ala wajhi al-ifsad, ni mtu kumakili maneno kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine katika njia ya kunini, ya kufisidi. Ukachukua maneno kwa mwenzako ukampelekea nyumba ya pili, umesikia shoga alivyosema mtu fulani, hata sijaamini kama kasema yeye, alikuwa amemwanza fulani kisha akakuja wewe, akataja yale ambayo yana uchochezi katika kuyafikisha kwake. Mwanamke huyu hatoingia katika pepo ya Allah, la yadkhulul jannata namam. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja marra ala qabraini, alipita kwenye makaburi mawili, makaburi ya Waislamu. Faqala innahuma la yu'adhaban, akasema watu wale wawili wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, wala haadhibiwi katika madhambi makubwa kwa kule kuachwa kwake. Amma ahaduhuma, ama mmoja wao, fakana yamshi bin namima, alikuwa akipita kwa kufitini. Kuna wanawake miguu yao imejaa kea kwa kutembea katika majumba ya watu, kupeleka umbea, ushakunako na ubashkuna, uovu tu, hakuna maneno zaidi. Kasema, katenda, kakwambia, anajisikia, anajiona. Watu ambao walikuwa wameungana, wako pamoja, mashoga, wanatembeleana, wakakatika kwa sababu ya maneno yake yeye, wakagombana, wakanuniana kwa sababu ya maneno yake yeye. Huyu mwanamke hatoingia katika pepo ya Allah. Mtume anasema la yadkhulul jannata namam. Kadhalika adhabu ya kaburini itakuwa kwake yeye. Ama ahaduhuma fakana yamshi bin namima, mmoja wao alikuwa akifanya jambo la kunini, kufitini. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yameenea kwa wanawake wengi. Ukiona jambo hili mwenzako atalibeba katika sura mbaya, hata ukimwapisha usimwambie, lakini mwenyewe mimi nimekuletea kwa mapenzi, huyu muongo, huyu amekuletea kwa ufisadi, hakuna haja kuendelea naye. Kadhalika katika mambo ambayo yenye kuwafanya wanawake kuingia katika moto wa Allah kwa wingi ni masala ya alghiba, yani kumsengenya mtu mwenzake.
Na Allah amekataza, wala yakulu ba'dukum wala yaktab ba'dukum ba'dha, wala wasisengenyane baadhi yenu wengine. Ayuhibbu ahadukum an yaqula lahma akhihi, hivi mmoja wenu anapenda kula nyama ndugu yake mwenzako ambaye kishafariki ukala nyama yake? Hakuna anayependa, ni jambo lenye kuchukiza. Kwa hiyo haifai kumsema ndugu yako. Mtume aliuliza masahaba, tadruna malghiba, mnaijua nini ghiba? Wakasema la ya Rasulullah. Mtume akamwambia dhikruka akhaka bima yakrahu, kumtaja ndugu yako kwa kile anachokichukia. Wakauliza masahaba, in kana fi akhi ma aqul ya Rasulullah, ikiwa kwa ndugu yangu kipo ninachokisema. Akamwambia in kana fi akhika ma taqul, ikiwa kipo kile unachokisema, faqad bahattahu, faqad iktabtahu, itakuwa umemsengenya. Wa in kana fi yani wa in kana ghaira ma taqul, na ikiwa hakuna unachokisema, faqad bahattahu, umemfitini. Kwa hiyo umemsingizia. Kwa hiyo hata kama kile unachokizungumza kweli anacho, mrefu, mfupi, mweupe, mweusi, katika namna ambayo mwenyewe anachukia, alienda akarudi, hapendi mwenyewe, wallahi huku ni kumsengenya. Na katika mtu ambaye atakayekuwa anayagawa mema yake katika namna mbovu ni mtu mwenye kuwasema ndugu zake, mwenye kuwatusi ndugu zake, mwenye kuwafitini ndugu zake. Siku ya kiyama zitachukuliwa amali zake njema, watapewa wao, au yatachukuliwa maovu yao, madhambi atabebeshwa yeye. Ndugu zangu, katika jambo la mwisho la kuhusia katika muda huu ambao tuko nao, na uhusia katika jambo la talabul ilmi shar'i, kuitafuta ilmu ya kisheria. Hakuna jambo litalokukurubisha kwa Mola wako ukaifanya dini yako iwe ndio rasilimali ya uhai wako, ukajua thamani ya uhai wako ambao Allah alikuumbia. Kuna wengine wako kama makaburini hivi sasa, umri huu, pumzi hizi tunazozivuta wanazitamani angalau dakika 5 waje wafanye mema waondoke. Kwa hiyo hii dunia utukufu wake, thamani yake, kheri yake ni wewe kumtambua aliyekuweka katika dunia hii, anastahili afanywe nini, aitakidiwe vipi, atendewe yapi, mtume wake yukoje, kaamrisha nini, kakataza lipi, Uislamu unasemaje. Jambo la talabul ilmi shar'i, kutafuta elimu ya kisheria. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika kaman huwa a'ma inama yatadhakkaru ulul albab, hili yule mwenye kujua kwamba kile kilichoteremshwa juu yako ni kama kipofu, yule ambaye mwenye kujua inama unzila ilayka min rabbika huwa alhaq, kilichoteremshwa juu yako kutoka Mola wako ni cha haki. Kaman huwa a'ma, hivi atakuwa ni kama kipofu? La, hawawi sawa. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanakuwa sawa wenye kujua na wasiojua? La, hawawi sawa. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin, Allah anawanyanyua wale ambao waliopewa ilmu miongoni mwenu nyinyi, walioamini miongoni mwenu na wale ambao waliopewa ilmu, Allah ananyanyua daraja. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Imam Hakim ambaye ametaja hadithi ya Abi Darda radhiyallahu anhu, anasema Mtume, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman salaka Allahu lahu tariqan ila aljanna, yoyote atakayeshika njia kwayo anaitafuta ilmu ya kisheria, akawa anatoka nyumbani kwake, kisha tayarisha majukumu yake, kisha simamia watoto wake, kisha tekeleza haki za mume wake, anakuja darasani kujifunza qala Allahu, qala ar-rasul, qala al-ulama, madha yaqulu al-islam, madha yaqulu an-nabiy, nini Uislamu unasema, mtume anasema kitu gani. Akawa amekuja kwa lengo la kujifunza dini yake. Mtu huyu Allah humpa wepesi wa njia kuelekea katika pepo. Ukiitaka pepo ya Allah haipatikani kwenye siasa, wala kwenye maandamano, wala kwenye hitima, wala kwenye maulidi. Yote ni mambo ya bid'a na mambo ya haram. Pepo ya Allah inapatikana kwa kujifunza wewe dini. Sasa hebu itizame nafsi yako toka uanze kuhudhuria haya madarasa, maendeleo yako yakoje, Qur'ani ikoje, kuifahamu dini yako kukoje, tahara yako unaijua katika misingi gani? Haiwezekani ukawa unaishi katika miji hii yenye walimu, kuna watu wanaijua dini hiyo, ufundisha kwa kusaidia wewe mpaka unakufa miaka 60, miaka 30, wewe hujamaliza Qur'ani hata mara moja au mara mbili au mara tatu, au hujui tafsiri ya Qur'ani sura moja wala juzuu moja wala mashafu yote. Wallahi huu ni msiba mkubwa, na Allah anasema wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Qur'ani ni ukumbusho kwako wewe na kwa watu wako, na mtaulizwa.
Wasaufa tusalun, na mtaulizwa. Kwa hiyo wenzanguni, jambo la msingi ni kuhakikisha tunahudhuria katika vikao hivi vya kheri na tuvipe kipaumbele. Unakuja darasani, unasoma, unapiga hatua, sio unakuja hapa unatia fitna, unakuja hapa unasinzia sinzia tu, unalalalala tu, kwa sababu bosi kule kakulazimisha uje. Usipokuja akupe pesa matumizi au ile haja aliyokupa ya mwisho wa mwezi kununulia kitambaa cha sare sio hakupi, ndio unakuja hapa. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman salaka Allahu lahu tariqan ila aljanna, mtu huyu akawa anatafuta njia ya kuisoma dini yake, Allah humpa wepesi ya njia kuelekea katika pepo. Wa innal malaikata la tad'u ajnihataha ridhaa li talibil ilmi, malaika wanaziweka na kuzikunjua mbawa zao kwa kumridhia mtu mwenye kutafuta ilmu. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wal ard hatta alhitanu fil ma, na malaika au mtu mwenye kutafuta ilmu anatakiwa msamaha na vyote vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, mpaka samaki baharini anakuombea dua na istighfari kutoka kwako nyumbani. Miti na kuombea dua na istighfari kutoka kwako nyumbani, kuja darasani kujifunza dini. Mbona kwenye mikutano mnajezana katika mambo ya dini? Watu wanakuwa wazito, wanakuwa wagumu, mimi sifahamu, mwalimu wenyewe haji, unakuja siku mbili tu, siku tatu tu, basi mtu kishakata tamaa. Kwa hiyo sisi, mwanamke wewe wa Kiislamu, mwanamke wewe ambaye umeshikamana na sunna, lipo unalotafuta? Watafuta kitu gani katika dunia? Alhamdulillah, umepata mume mwema, mume mzuri, huyo huyo na madhaifu yake, baki naye, vumilianeni, subirianeni, kaa kuitafuta pepo ya Mola wako. Uhai huu ni wenye kudanganya, uhai unatoweka, unamalizika, ujana hauishi, starehe hazishi. Acha hayo, kaa itafute pepo ya Mola wako. Tafuta pepo, muombe Allah Firdausi al-A'la. Unamuomba kwa vitendo na unamuomba kwa maneno. Kadhalika unaridhika na kile ambacho Allah alichomupa mume wako, wala hutafuti mabalaa mengine wala majanga. Ushapata riziki yako ya halali, alhamdulillah aliyokujalieni Allah. Fanya ibada, mtii mumeo, njoo darasani ujifunze dini. Wallahi hili ndio jambo litalokupa, yani litalokupa thamani katika maisha yako. Hili ndio jambo litalokupa thamani katika uhai wako. Kwani unatafuta nini wanawake wa siku hizi? Mtu yuko shamba huko, lakini habari zake zote mjini. Zote, mara kuna hichi, mara kuna lile, na yuko shamba huko mwituni anapita, anataka mabaibu ya Salma Fashion, anataka mama lipstick, sijui madubana gani yanayoingia mjini kila ya nini hayo. Mwanamke wa Kiislam, jifunze dini yako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yule ambaye Allah amemkusudia kumpa khairi humpa elimu ya dini, hampi mali nyingi wala uzuri wingi wala watoto wengi wala kuzaliwa mjini au kuzaliwa wapi, anampa utambuzi wa dini, akamjua nani Mola wake, akajua thamani ya yule aliyomuumba, akamjua mtume wake, akaujua Uislamu kwa dalili, kwa misingi yake. Huyu ndio ambaye atakayekuwa Allah amempa alama alkhairiyya, ile alama ya ubora katika jamii, kwa kule kujifunza dini yako. Wallahi hizi ni nasaha chache tunaelekezea dada zetu, mama zetu katika sehemu hii, na kwanza tunazianza kuzitanguliza katika nafsi zetu. Watu wawe kweli na Mola wao. Umekaa katika dini, baki katika dini. Ondoka katika mambo yasiyokuwa yana manufaa kwako. Acheni mambo ya fitna, acheni mambo ya siasa, acheni mambo ya kupoteza muda, hangaikieni. Tafuta maisha yako katika misingi ya kisheria. Mumeo yupo alhamdulillah, bakia katika msingi wa dini. Watu wajifunze dini. Katika vikao vyenye upungufu wa watu ni vikao vya dini, ama kwenye vikao vya rusharoho, vya siasa, vya kadha, maovu yameenea katika miji wallahi, mabalaa, majanga, kwa sababu si wenyewe hatutaki Uislamu wetu, watoto wetu hatuwalei katika misingi ya dini. Watu hawana muda kulea watoto wao, kila mmoja ameshughulishwa, huyu yuko kule, huyu yuko kule, mwingine yuko kwenye uvuvi muda wote, hana habari ya dini. Toto anazaliwa hana malezi, wanakuwa mashoga, wanakuwa waovu, wanakuwa wenye maasi kwa sababu ya kukosa malezi ya wazazi wao. Walishughulika dunia, wakasahau kuna maisha ya akhira, wakasahau kuna maisha ya kuhesabiwa na kusimamishwa mbele ya Allah. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, wakasahau hayo kwamba kuna jambo la kusimamishwa mtu mbele ya Mola wake na ataulizwa alichokichuma alichokifanya. Kwa hiyo nasaha zetu, naomba Allah azitie katika nyoyo za waumini, azitie baraka watu wayasikiliza maneno haya na kuyafanyia kazi.
Turejeeni katika dini yetu na tuwe wa kweli na Mola wetu. Hapo ndo kwenye saada ya maisha haya mafupi ambako malipo yake ni huko akhera tunakoelekea. Wallahu a'lam.